Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia. Tuko katika ule mlango wa 3, na jana tulichambua mambo, ama kipindi kilichopita tulichambua mambo kadhaa. Nilianza kukuwekea dondoo tu na kukuanza kuonyesha jinsi ambavyo Torati, sheria, amri 10 kutunza ilivyo ngumu, na kwamba sheria inakutaka uweze kutimiza yote, na usipofanya hivyo unakuwa chini ya laana. Kwa leo nataka tuendelee, lakini kabla tujaendelea nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi unaweza kwenda kwenye YouTube na channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza kengele. Lakini pia kama ungependa utakapoangalia video yote, tafadhali usiache ku like pamoja na ku share. Unapofanya hivyo basi unakuwa umeshiriki katika kueneza Injili. Pia unaweza kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti katika podcast zetu. Tuko katika Google Podcast, tuko katika Apple Podcast na katika Spotify. Tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na kwa maana hiyo basi tunakukaribisha uende ukaingie ukasikilize. Unaweza ukapakua, unaweza ukakuta ukaweka mafundisho, yani ukapakua ukasikiliza offline. Lakini kumbuka mafundisho yetu MB zake ni ndogo sana, takriban MB 11. Hivyo nakukaribisha sana. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi unaweza kutuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789 500242, 0789 500242, na utaunganishwa. Asante kwa wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa bidii. Asante kwa wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho ni kushukuru kwa wewe ambaye kila mwezi umekuwa ukishiriki katika kuchangia gharama za kupeleka kweli ya Kristo, injili ya Kristo kupitia vipindi vya Neema kwa njia ya redio. Asante sana kwa sadaka yako ya upendo, inaleta tofauti. Usiache, endelea, ikiwezekana ongeza, ili tuweze kufikia watu wengi zaidi. Na kama haujafanya maamuzi basi ya kuwa partner, hebu fanya maombi, umuulize Bwana Yesu, alafu uone atakueleza nini. Ili kama atakuelekeza basi uwe partner, basi tunakukaribisha sana. Kumbuka tunataka tufikie na injili ya Kristo taifa lote la Tanzania, taifa lote la Tanzania kwa njia ya redio. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao hawana uwezo wa kusikia injili hii ama kusikia kweli ya Kristo kwa namna nyingine yote isipokuwa kwa njia ya redio. Hivyo basi ni lengo na madhumuni ya kuhakikisha kwamba tunafikia Watanzania wote na injili ya Kristo. Kwa hiyo nakukaribisha sana uwe partner na mimi uweze kushiriki katika kazi hii ya kubadilisha mtizamo wa kanisa la Yesu Kristo. Baada ya kusema hayo basi tuende kwenye Galatia mlango wa 3. Tunasoma mstari ule wa 9 na ule wa 10 ndio ambao tulikuwa tumeanza kuchambua kipindi kilichopita. Nataka niendelee nisisitize, nikazie mambo ili uweze kuona jinsi ambavyo kwa nini Mungu aliamua kutuletea neema. Kwa anasema Wagalatia 3:9 hadi 10. Anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu alikuwa mwenye imani. Anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Kwa hiyo nilikwambia kipindi kilichopita kwamba ninapoishi kwa imani, yani maisha yangu yanapotegemea imani yangu kwa Yesu Kristo, nakuwa niko chini ya baraka. Maisha yangu yanapotegemea Torati, sheria, matendo ya sheria au aka amri 10 ama andiko, niko chini ya laana. Sio mimi nimesema, Biblia imesema. Sasa kuna wengine wanapata shida wanaposikia tunasema kwamba amri 10 inasababisha tukua chini ya laana.
Kumbuka, sio mimi nilileta hii amri 10, ni Mungu ndiye alileta. Na kumbuka Biblia yenyewe ndio inatueleza kwamba amri 10 inakusababisha uwe chini ya laana. Kwa nini? Kwa sababu angalia mstari wa 10. Anasema kwa maana, kwa sababu wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Okay, ngoja nikupe mfano mwingine. Nilikueleza hapo jana kwamba unatakiwa utimize yote yaliyosemwa katika ile sheria. Kwanza utimize sheria zote 613, lakini na sheria yoyote ukienda ukiichukua lazima uitimize yote. Sasa twende kwenye Yakobo kwanza, Yakobo mlango wa 2, na mstari ule wa 10 mpaka wa 11. Yakobo 2:10 hadi 11. Angalia anasema hivi. Maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Kwa hiyo anasema ukishika sheria yote alafu ukajikwaa katika neno moja, ukakosea katika eneo moja, ukaacha kutimiza katika eneo moja, basi umekosa juu ya yote. Okay. Anasema, nitarudia tena mstari wa 10. Maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Kwa nini? Mstari wa 11. Kwa maana ama kwa sababu yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa hiyo anasema kwamba pamoja na kwamba anasema ijapokuwa, anasema kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa hiyo anasema kwamba pamoja na kwamba hukuzini lakini kwa kuwa umeua, kwa hiyo adhabu ya mzinzi na adhabu ya muuaji na adhabu ya msingiziaji na adhabu ya kuabudu miungu mingine, zote hizo zinakuja juu yako. Kwa hiyo huwezi ukasema nimeshika amri 9 zote nimezitunza vizuri, amri ya 10 nikaivunja. See? Okay. Ngoja nikupe mfano ili uweze kuelewa anazungumza nini. Nilikwambia sheria ziko 613. Lakini kumbuka hii, kumbuka kwenye amri 10, si amri 10 kwa lugha ya leo tungesema hivi, amri 10 ni kama katiba ambayo inaongoza. Kwa mfano Tanzania tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatumia katiba mwaka 77. Lakini kutokea kwenye ile katiba zimetungwa sheria nyingine ambazo zinafanya kile ambacho kimezungumzwa katika katiba kiweze kuwa halisi. Na ndio maana kila sheria lazima ipimwe na katiba, isije ikawa imegeuka ama imevunja katiba. Kwa lugha nyingine, sheria zinazotungwa ni mwendelezo ama mnyumbulisho wa kile ambacho kimesemwa katika katiba. Kwa hiyo amri 10 ilivyotolewa, maana yake kutoka kwenye amri 10 ukaanza ufafanuzi. Kwa mfano, amri mojawapo tunaifahamu, anasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako. Okay, katika kutekeleza hiyo sheria inatekelezwaje? Maana tumekuwa tunaangalia upande mmoja tu wa mtoto sorry, wa mtoto kuheshimu wazazi wake. Vipi wajibu wa wazazi katika kuhakikisha hiyo amri inatekelezwa? Kwa twende tukaangalie katika Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mstari wa mlango wa 21 na mstari ule wa 18. Tuangalie hiyo amri ya kuheshimu baba yako na mama yako jinsi inavyotekelezwa, kwamba kuna wajibu wa pande zote mbili. Mtoto anatakiwa waheshimu wazazi wake, lakini na wazazi nao wana wajibu mtoto asipowaheshimu. Angalia mstari ule wa kuanzia mstari wa 18, Kumbukumbu la Torati 21 18 hadi 21. Anasema hivi: mtu akiwa na mwana mkaidi, mshupavu, asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, nao wajapomwadhibu hawasikizi, ndipo babaye, angalia huu wajibu wa baba sasa katika kutunza hiyo amri ya kuheshimu baba na mama, ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake, wawaambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi, mshupavu, hasikizi sauti yetu, ni mwasherati, tena ni mlevi. Sasa kuna familia ngapi ambazo na watoto walevi waasherati? Alafu anasema 21, waume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe, ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako, na Israeli wote watasikia na kuogopa. Sasa niulize, kuna wazazi wangapi leo hii wanakamata watoto wao kwa kuwa wamekuwa wakaidi, hawasikilizi, ni walevi, wanavuta bangi, wanakula madawa ya kulevya, wanawakamata na kuwapeleka kwa wazee wa mji na kusema huyu mtoto hasikilizi?
Apigwe mawe afe. Hakuna mtu anayefanya namna hiyo. Na kama hufanyi namna hiyo, maana yake ni kwamba hiyo amri ya kumheshimu baba yako na mama yako siku zako zipate kuwa nyingi, sio tu kwamba yule mtoto amevunja, lakini pia na wazazi nao wamevunja kwa sababu hawajatekeleza adhabu ya mtoto kuvunja hiyo amri. Kwa hiyo huwezi ukasema tu kangania tushike. Kwa hiyo sheria ni ngumu rafiki. Na unasema lakini sasa hivi mwalimu, nikienda nikifanya hivyo nitakamatwa nitafungwa. Ndio utafungwa kwa sababu utakuwa ni muuaji. Unasema lakini siku hizi tunawapeleka, tunaenda kuwashtaki polisi na wapo wanafungwa. Good. Unafanya hivyo. Nachotaka kusema nini rafiki? Nachotaka kusema ni kwamba, na hapa nimesoma baadhi ya sheria tu. Ziko sheria nyingine nyingi, nyingi, nyingi zinazungumzia mambo mengi. Nachotaka kuzungumza ni kitu hichi. Kuna wengine wanakimbilia kufanya haki ya mzaliwa wa kwanza, sijui mzaliwa wa kwanza unatakiwa umkomboe. Hiyo ni sheria. Unatakiwa umkomboe mzaliwa wako wa kwanza na ufanye nini. Ukishafanya hivyo rafiki, unatakiwa utunze sheria zote 613. Okay, ngoja nikuonyeshe. Wewe ulipozaliwa mara ya pili hauko chini ya sheria, uko chini ya neema. Hauko chini ya amri 10, uko chini ya neema. Hauongozwi na amri 10, unaongozwa na Roho wa Mungu. Ndivyo maisha ya neema tunavyoishi. Sasa ukienda ukajitia chini ya sheria, nini kinatokea? Angalia katika Warumi mlango wa pili, nikuonyeshe kitu. Warumi mlango wa pili, nianze mstari wa ngapi? Tuku. Na mistari nao mirefu. Mtanisamee, nitaanzia tu katikati story. Nianze mstari wa 11. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. 12. Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. 13. Kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale watendao sheria watakaohesabiwa haki. 14. Kwa maana watu wa mataifa, yani sisi ambao sio Waisraeli kwa jinsi ya mwili, wasio na sheria, wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao waonyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao. Kwa hiyo anasema kwamba nikienda nikajiweka, nikaanza kutekeleza sheria, labda nimefanya mkombozi mzaliwa wa kwanza, ama sijui nimeenda sijui kukomboa sijui kitu gani, ninapoanza kufanya hayo mambo, maana yake ni automatically nimejipeleka chini ya sheria. Na kwa maana hiyo ninawajibika kutunza sheria zote 613. Na kwa sababu hiyo basi, kwa kuwa nimejiweka chini ya sheria, labda nimefanya moja, nimetekeleza 2, nimetekeleza 10, nimetekeleza 20. Lakini kama nimetekeleza 20, bado kuna sheria 500 na kitu ambazo sijazigusa, hata sizijui. Na wanafahamu, kama ni mwanasheria unasikiza, wanafahamu kuna sentensi inasema ignorance of the law is not an excuse. Kutokujua sheria sio sababu. Uwezi ukasema kwamba mimi nilivunja nilikuwa sijui. Hakunaga hiyo kitu, utakamatwa, utafungwa. Na kwa maana sababu kwamba haujui hizi sheria 613, maana yake ni kwamba utakapokuwa umejitia chini ya sheria 1, 2, 3, 4, alafu hizo nyingine uzijui, ukawa hujazifanya ama umezivunja kwa kutokujua, unahesabika umekuwa mvunja sheria wa sheria zote 613. Na kwa maana hiyo adhabu yote ya sheria 613 inatakiwa ije juu yako. Kwa hiyo ndio maana unaposikiliza watu wanakufundisha kuwa makini. Je, huyu mtu anakurudisha kwenye sheria Torati amri 10 uwe chini ya laana, ama anakupeleka wapi? Okay. Kumbuka Torati nini? Amri 10 ziliandikwa katika mbao mbili za mawe. Ngoja nikutane kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 3, alafu nitaanza ule mstari wa 7 mpaka wa 9. Tulisoma kipindi 8 vipindi viwili vilivyopita, lakini nataka usikie tena. Anasema basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe. Kwa hiyo anasema tunafahamu ni amri 10 ndizo ziliandikwa na kuchorwa katika mawe. Kasome Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 utaona hiyo. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? 9. Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu zaidi. Kwa hiyo anasema amri 10 ni huduma ya mauti, ni huduma ya adhabu. Kwa hiyo unapoenda kukaa chini ya amri 10 rafiki, badala ya kukaa na kuongozwa na Roho Mtakatifu, unatafuta kufanya nini? Unatafuta kuadhibiwa, na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa sababu kazi ya sheria moja ni kukuonyesha dhambi ni nini, mbili ni kukusababisha wewe ukosee, na tatu ni kusababisha utakapokuwa umefanya makosa, hiyo dhambi au makosa yako yahesabiwe dhidi yako.
Na kwa maana hiyo, kwa kuwa umevunja sheria unastahili kufa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sijui kama unaona hiyo kitu. Kwa hiyo amri 10 ni Mungu ndiye alileta, sio kitu kizuri. Nitakuonyesha sasa kwa nini alileta. Kabla ya kufika huku, turudi tena kwenye Wagalatia 3. Najua nazungumza vitu vingi, lakini najaribu kusisitiza nikutoe kwenye kongwa. Nikutoe kwenye kongwa. Mtu anapokuhubiria Torati, sheria, amri 10, hakupendi. Tuliona kwenye Matendo ya Mitume 15 wanasema ule mstari wa 5 kwamba watu wa madhehebu ya Mafarisayo wanasema kwamba watu walioamini lazima pia waishike Torati ya Musa. Na Petro akaongea, nenda kasoma Matendo ya Mitume 15 anza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Petro akaongea akasema, sikiliza, kuwaambia watu washike Torati, sheria, Torati ya Musa ni kuwavalisha kongwa katika shingo zao, ni kumjaribu Mungu, kongwa ambalo sisi Wayahudi hatukuliweza. Anasema sisi wakina Petro hatukuliweza, wala baba zetu hawakuweza kutunza sheria, Torati, amri 10. Kwa nini wewe unataka kuidai wewe Mchaga, wewe Mpare, wewe Mwarusha, wewe Mmasai, unaidai kwamba wewe Muiraki, unajiona kwamba wewe ni bingwa sana unaweza ukatunza? Wapi na wapi? Wakina Petro wenyewe ambao ni Wayahudi original wanasema hii kitu haitekelezeki. Alafu wewe unakuja na kielele chako unasema inatekelezeka. Unatafuta jehanamu, rafiki. Kwa nini usikubali neema ya Yesu Kristo, uishi maisha yako kwa imani, uruhusu Roho wa Yesu Kristo akuongoze, aongoze hatua zako za kila siku? Na Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Mungu hawezi kukuongoza uende ukafanye maovu. Hakunaga hiyo kitu. Wagalatia 3:9-10. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Sasa ngoja nikakuchungulishe uone utamu wa hii kitu. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati. Si mnapenda Torati bwana, tena tuigonge, tutaigonga kweli kweli leo hii. Tuanze kwenye Kumbukumbu la Torati 27 na mstari wa 26. Anasema hivi, na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Na afanye nini? Na alaaniwe. Sasa twende mlango wa 28. Wewe unataka kutunza Torati. Tuanze mstari wa 15. Anasema hivi, kumbuka hii ni kwa wale wanaotaka kutunza Torati, sheria, amri 10, matendo ya sheria. Anasema hivi, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiyaangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kwa hizi laana hapa zinazotamkwa ni matokeo ya wewe kutokutunza sheria zote 613. Na hata ungekuwa umesema tubakie kwenye amri 10 tu, nimekueleza kwa mfano, nimeanza kusomea uchambuzi wake, na uchambuzi wake ni mgumu kweli kweli. Kwa anasema laana hizo zitakuja na kukupata. Sasa anza kusikiliza, tega sikio. 16 anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako la chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Wale ambao mnahangaika na watoto, watoto wamekuwa mcharuko, watoto ni vurugu, wana kero, ni waizi, wanakula madawa, vichwa vimechanganyikiwa, wamekuwa kama ni kwa sababu wako chini ya laana, kwa sababu wewe mzazi wao uliamua kukaa chini ya torati. Kwa hiyo wanateseka kwa sababu ya wewe. Wewe ndio umewaletea shida. Umesababisha watoto wako wawe vituko kwa sababu umechagua kukaa chini ya torati ambayo haikuhusu wala huwezi kuitunza. Sinaongea kwa uchungu kwa sababu nafahamu wazazi ambao wana watoto wanawasumbua na wazazi inawauma na hawajui. Nakupa ufumbuzi leo hii. Toka kwenye torati, rudi kwenye neema ya Mungu. Angalia anasema mstari wa 18. Anasema utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Ndio maana biashara yako inakufa, kazi zako za mikono hazileti matunda. Anasema maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa unapotoka. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya. Anasema kwa sababu ya kuchagua kukaa chini ya torati, chini ya amri 10 ambazo umeshindwa kuzitunza, kwa sababu hiyo uko chini ya laana. Anasema Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayoyatia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioiacha kwayo. Sikiliza, nilikwambia torati amri 10 inaitwa huduma ya mauti, inaitwa huduma ya adhabu.
Kwa hiyo ulivyoenda kwenye amri 10, adhabu zinazokuja nini? Hizi laana zinazotamkwa hapa. Na kilele cha hizi laana ni nini? Mauti. Nitarudia kusoma na mstari wa 20 tena. Anasema Bwana atakuletea laana kwa mashaka, laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Kwa hiyo anasema laana zimekuja kwa ajili ya kukuua. Sasa kwa sababu ya muda nitarukaruka hapa, lakini nataka niruke niende mstari wa 27. Anaendelea, anasema hivi. Ngoja kwanza, ni nzuri sana. Ngoja tuendelee tu ili usikie vizuri, wengine hamjawahi kusikia. Anasema Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. 25. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia, na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kukufukuza. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna, ambapo hupati kupona. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama apapasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae. Utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo zako watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Wanao na binti zako litapewa taifa jingine, na kadhalika na kadhalika. Sasa nikuulize rafiki, ni mtu gani mwenye akili timamu anaweza kwenda kujiweka chini ya maisha namna hii yeye na familia yake? Mtu anayefanya hivi either lazima awe hana akili, ama awe ni mjinga, ama awe amelogwa. Na ndio kitu ambacho Paulo anaanza kukizungumza katika Galatia mlango wa 3. Anasema enyi wa Galatia msio na akili, nani aliyewaloga? Anasema kwa nini mmekuwa wajinga namna hii? Kwa sababu wewe umeokolewa kwa neema, uko ndani ya Kristo, unatakiwa uishi kwa imani, kwa kumsikiliza na kumtegemea Roho Mtakatifu. Alafu unakataa kuongozwa na Roho Mtakatifu, unarudi kwenye Torati, sheria, amri 10 ambazo ukishindwa ukivunja mojawapo, hata kama umetimiza zote, adhabu zinazokuja ni hizi zote nilizozisoma hapa. Hebu niambie rafiki, ni mtu gani mwenye akili timamu ataenda kuishi kwenye maisha namna hii? Na kwa sababu hiyo utazunguka kwa manabii, utazunguka kwa mitume, utakanyaga mafuta, utaoga kwenye mafuta, utaogea fruto, utakunywa chumvi, utagaragara kwenye chumvi na kuhakikisha uchomoki. Maana shida sio shetani, shida ni wewe umeenda chini ya Torati, na Torati inafanya kazi yake, na Torati ilitoka kwa Mungu. Kumbuka Torati ni njema, kwa hiyo itakubamiza mpaka ufe, na hakuna mtumishi wa kukuokoa. Dawa yake nini? Geukia neema, rudi katika imani iliyo katika Yesu Kristo. Dawa ya nini? Kumbuka Biblia inasema Torati yenyewe yote ni laana. Wagalatia 3:13. Nadhani sasa hivi unaanza kunisikiliza sasa. Na wewe ambao umenisikiliza, nenda kawaambie ndugu zako. Torati sio kitu kizuri. Ndio maana Wagalatia 3:13 mpaka 14 anasema hivi, Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Kwa hiyo Torati inaitwa ni laana. Yaani Torati yote ni laana. Kwa hiyo unapoenda kwenye amri 10 umeenda chini ya laana. Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angekwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo anasema kama unataka kuachana na haya maisha ya laana, rudi kwa Kristo. Kristo alikomboa kutoka katika laana ya Torati. Sasa hivi ishi kwa kufuata neema. Ishi kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio dawa ya matatizo yako. Nimekusomea kwenye Kumbukumbu la Torati 28, yale yote wengi mnavyosikiliza mmejiidentify nayo, ndio vitu ambavyo vinawapitia. Dawa yake nini? Rudi katika imani, tegemea neema ya Yesu Kristo, utakuwa salama. Kama uko tayari kufanya namna hiyo, nakupa fursa. Mpokee Yesu Kristo, Tangaza imani yako kwa Yesu Kristo, utazaliwa mara ya pili, alafu uendelee kuishi kwa imani ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Achana na torati, kaa nayo mbali, alafu utaanza kuishi maisha ya baraka. Kwa kufanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Basi tumefika mwisho, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.